Haleluya, watu wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine tena ambao tunamshukuru Mungu sana. Tunatamani tukushirikishe uzuri wa Mungu vile alivyotusaidia kwa hapa tulipofika. Tunatamani tukushirikishe uzuri huu, na tunaamini njia zilizotumika kutusaidia sisi tukizitumia hata kwako pia inawezekana kabisa wewe pia kubadilika na kutoka hapo ulipo. Kwa siku ya leo ninakuletea mbele yako mtumishi wa Mungu anayeitwa Adonai, yeye ambaye alikuwa ni mwathirika wa madawa ya kulevya, lakini Mungu amemsaidia kwa sasa. Nadhani hata yeye mwenyewe ukimuona hawezi kuamini kama huyu labda kuna wakati fulani amewahi kutumia madawa ya kulevya. Amekuwa mpya kabisa, lakini ni kwa msaada wa Mungu vile alivyoweza kumsaidia mpaka sasa yupo hivi unavyomuona. Atakwenda kuelezea vile alivyokuwa, madhara aliyokuwa amekutana nayo, na kwa sasa ni amesaidikaje, ni njia zipi alizotumia mpaka kufikia hapa alipofika. Kwa msaada wa Mungu na kanisa amefika hapa, lakini ataelezea zaidi na zaidi. Nimkaribishe mbele yako. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Kwanza nimefurahi sana sana kuwepo na wewe mahali hapa.
Asante sana baba, asante sana.
Karibu sana sana.
Ndio, ndio, ndio.
Chuma chuma, moto moto, nondo nondo.
Chuma chuma, moto moto, nondo nondo.
Ameni, ameni. Karibu sana sana mtu wa Mungu.
Ndio, ndio. Asante sana.
Tunatamani tushare story yako na Watanzania vile ulivyokuwa, kwa sababu tunaamini wako wengi sana ambao wanateseka kama vile wewe ulivyokuwa unateseka na wanatamani kusaidika kama wewe vile ulivyosaidika, lakini hawajui watatokaje.
Ndio.
Lakini tunaamini hapa kupitia wewe utakuwa na machache ya kuambia umesaidikaje mpaka sasa hapa ulipo. Kwanza jitambulishe kwanza, wewe ni nani na umetokea wapi na kwa sasa unaishi wapi, ni mwenyeji wa wapi? Karibu.
Amen. Kwa majina naitwa Adonai Aston.
Naam.
Mimi ni mkazi wa hapa Mbeya na mwenyeji wa mtaa wa Airport, kijiji cha Maendeleo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ila kwa sasa sipo kule kwa sababu ya mazingira ya kumwamini Mungu, pia na ninavyoendelea ninaishi ACS ambako ni jirani na kanisa ninaloabudu.
Mm. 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 Amen, amen.
Hapa ndo nilipo kwa sasa.
Amen. Amen, amen. Nadhani Watanzania mmefahamu yeye ni nani, lakini swali la kwanza mi nataka kujua ilikuwaje mpaka ukajikuta umeingia kwenye madawa ya kulevya? Ilikuwaje yani mpaka ukajikuta umeanza kutumia madawa ya kulevya na mpaka mwisho wake ukawa teja wa madawa ya kulevya? Ilikuwaje?
Kiukweli tu kabisa ni kwamba mimi huko nyuma sikuwa teja, nilikuwa ni mlevi tu, mlevi wa pombe, na baadaye ikanipelekea kuanza kuvuta bangi.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa ule ulevi na zile bangi, baadaye kwa tukawa tunakutana na watu katika mazingira ya tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ikafika kipindi ni kwamba nakunywa pombe na mazingira niliyopo wanauza unga, wanauza bangi.
Mm-hmm. Mm.
Kwa ikafika stage ni kama bangi zile na pombe vikawa kama havinikolei.
Mm.
Kwa yale mazingira yalinipelekea kushawishika kutumia dawa za kulevya, kwa sababu watu walionizunguka asilimia kubwa walikuwa wanatumia.
Mm. Mm. Mm.
Na alikuwepo rafiki yangu ambaye anaitwa Antoni, yeye alikuwa ni muuzaji.
Mm-hmm. Mm.
Alikuwa ni muuzaji na pia tulikuwa tunashiriki vitu vingi, muda mwingine alikuwa ananiagiza kuchukua mzigo mahali na uleta.
Mm.
Kwa hiyo niliingia kuvuta madawa kwa staili hiyo.
Kwa kilichokufanya wewe uingie kwenye madawa ni mazingira uliokuwa unashinda na watu ambao ulikuwa unakutana nao.
Mazingira automatic. Ndio, ndio.
Amen, amen. Na umetumia kwa muda gani madawa ya kulevya?
Kwa sasa nadhani nimetumia toka 2010.
Mm.
Toka 2010 mpaka 16 nilivyoanza ilikuwa kama ni vizuri unavyoendelea navyo. Lakini baadaye ilinipelekea niwe natumia kwa lazima, kwa sababu nilikuwa napata shida.
Mm. Usipotumia ulikuwa unapata shida, na ukitumia ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa napata shida nisipotumia. Nikitumia najisikia vizuri na najisikia kufanya hata kazi.
Aha. Na ni madhara gani ambayo ulikuwa umekutana nayo ulipoanza kutumia madawa ya kulevya?
Madhara makubwa kabisa niliyoyapata kwenye maisha yangu, kwanza kabisa Kwanza kabisa nilivyoingia kwenye dawa za kulevya, madhara niliyokutana nayo, kwanza nilianza kuuza vitu vya ndani.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Wakati nakunywa pombe kule nilikuwa siuzi, nilikuwa nafanya kazi za kawaida, napata kipato cha kununua bangi ya 200, na kilichonifanya nianze kuuza hivyo vitu kwa sababu pesa niliyokuwa naipata ilikuwa haitoshi matumizi ya madawa.
Na kipindi cha huko nyuma vitu ulivyokuwa unauza, ulikuwa labda ulikuwa umepanga unaishi mwenyewe au ulikuwa na mke?
Hapana, nilikuwa sina mke, mimi nilikuwa nipo nyumbani kabisa. Nilikuwa nina chumba changu pale nyumbani.
Kwa wazazi wako?
Nilikuwa kwa wazazi, lakini wazazi walikuwa sio muda mwingi wapo hapo.
Na vitu ulivyokuwa unauza ulikuwa umevitafuta mwenyewe au vilikuwa ni vya?
Yaani hivyo vitu ni vya ndani mwangu mwenyewe nilianza kuuza.
Mm-hmm. Tuendelee.
Kwa hiyo nilivyokuwa ninapata ile alosto ya madawa nikijikuta sina pesa, naangalia cha kuuza ndani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikauza hadi nguo za mwilini, kitanda, nikawa nauza mpaka sefuria, yaani nikauza kila kitu.
Mm.
Mpaka mwishoni nikatamani mpaka kuuza bati ninamolala, nitoe bati niliuze.
Sasa bati hapo ni za mama hapo.
Ni za mama hizo.
Ehe.
Ila nilitaka nitoe nikaziuze ili mradi mimi nikapate ile tiba. Kwa sababu maumivu ninayoyapata asikwambie mtu.
Mm.
Kwa sababu unakuta kichwa kinauma, makamasi yanatoka, kiuno kinauma, mgongo unauma, yani unahisi kama ndo unamuona Israeli wakati huo usipotumia.
Mm. Usipotumia.
Ila nikishatumia tu machozi yanaacha, kiuno kinaacha, mgongo unaacha.
Mm.
Kwa baadaye nilivyouza vyote ndio ikaniingiza sasa kwenye majanga ya kwanza kutamani na kuiba vya watu, sababu vya kwangu vimeisha.
Mm. Ah. Mm-hmm.
Ndio nikaanza kutamani kuiba,
Ni pamoja na kuzaliwa kitu kingine sasa cha kuwa mwizi.
cha kuwa mwizi pasipo kutegemea, kwa sababu ile dozi gharama yake ni kubwa.
Mm. Na afya yako ilikuwaje?
Kwa kipindi hicho afya yangu ilikuwa ni mgogoro sana.
Mm.
Nywele zangu zilikuwa kama zinanyonyoka, yaani hata upepo unakuta unanipuliza muda mwingine.
Mm.
Siwezi kula bila kuvuta, siwezi kufanya chochote bila kuvuta.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa siwezi kuendelea na jambo lolote kabla sijavuta asubuhi.
Mm.
Na nguo wakati huo kuoga kwangu ilikuwa ni shida, kwa sababu vile vitu ni gharama, na ukishavitumia ukioga vinatoka.
Mm-hmm.
Kwa ili viendelee kubaki
Yaani ukishatumia ukioga.
vinatoka.
Ah.
Yaani ile tinga yote inatoka, tunasema tinga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikitoka ile tinga ina maana unaingia tena hasara ukanunue vingine.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inanipelekea nisioge miezi ya kutosha, miezi 6 5.
Ah, ah, ah.
T-shirt unakuta ni moja, kiatu unakuta vya kubahatisha, vya kuokoteza.
Mm, mm. Mm.
Lakini wakati huo maisha yenyewe yalikuwa ni ya kubangaiza sana, kutokana na nini?
Mm.
Tabia zile chafu, na kila hela unaoipata haitoshi.
Na ulikuwa unaishi na mzazi bado?
Pale nilikuwa naishi na mzazi, lakini mzazi sio muda mwingi yupo pale.
Na yeye alijua kuwa unatumia?
Alijua kwa sababu yeye mzazi alikuwa ni analia tu, analia tu.
Mm. Ulishawahi labda kufanya jitihada, ulishawahi kufanya jitihada gani ili kuweza kutoka? Ulishawahi kufanya jitihada yoyote labda kujaribu kutaka kutoka kwenye kutumia madawa ya kulevya?
Jitihada kuzifanya mimi mwenyewe kama mimi ilikuwa ngumu.
Mm.
Ila kule tunakokutana kuna watu wa Kiumbe wako pale Kiumbe, wale walikuwa wanatembelea baadhi ya machimbo ya mateja ya vibaka.
Mm. Mm.
Yaani walikuwa wanatembelea kuja kuokota yale mabomba ya sindano, kwa sababu mimi nilikuwa natumia heroin. Lakini wapo ndugu zangu ambao walikuwa wanajichoma, wengine wanatumia ile ya kusnifu kwenye pua. Sasa ile ya kujichoma ni kwamba walikuwa wanakuja kuwaambia, kuwapa elimu kwamba haya mabomba unakuta kajichomea mwingine na huyu anajichomea, kwa ingewapelekea waambukizane hata magonjwa.
Aha.
Kwa wakawa wanakuja kutupa elimu, na pia wakatuambia kwamba kuna dawa ambayo itakuja kutoka Marekani inayoitwa methadone.
Mm. Mhm.
Ndio mwanzo ambao wakuja kujua kwamba kama kuna msaada basi niende huko.
Ila ungekuwa yani ulikuwa unatamani kutoka, yani ulikuwa unatamani kuacha.
Nilikuwa natamani kutoka, ndio, ila nilikuwa nashindwa kutokana kilichobaki sasa ni maumivu, yani navuta kwa lazima, sio kwa kupenda.
Mm. Mm. Na uliamua kunani walipokuwa wanakuja wale watu, Ulishawahi kwenda kwenye kwa nani kutumia hizo dawa?
Sasa ndo walivyokuja wale watu baadaye wakatuambia zile dawa ni nzuri, ukinywa mara moja hautarudia tena. Lakini tukasema kama inawezekana, kwa sababu walitangulia dawa kwanza, ilifika kwanza dawa ndio ikafika Mbeya hapa hiyo dawa. Kwa hiyo basi siku ya kesho yake akatutembelea tena, akatukokota, akatuandika majina, wakaenda pale kutusajili, wakatupeleka kwenye hiyo sasa hiyo methadone. Unasajiliwa pale, unapewa kitambulisho fulani, unaenda unapimwa magonjwa mengine, kama una magonjwa mengine ya virusi labda, ili uendelee kupata dozi za aina zote pale. Lakini kiukweli nilianza ile dozi, ile dozi sio mbaya. Ukiinywa ni kama tuchungu fulani, na ukiinywa kweli alosto ya madawa hautaisikia. Lakini kitendo cha unapokunywa tu ile dawa, nguvu za mwilini kidogo zinapungua na pia zinaleta uzito kwenye mwili kiasi cha kwamba muda mwingine unabaki unalala tu. Unaweza ukalala siku nzima Ukishakunywa zile dawa.
ukishakunywa zile dawa.
Au muda mwingine ukienda haraka haraka, haitaki uende speed speed, unaweza ukatapika ukafanya nini.
Na ulikuwa ukinywa zile dawa hizo methadone, ulikuwa ukinywa haurudi tena kweli? Ile kiu ilikuwa inaisha mpaka ulikuwa haurudi tena kutumia madawa?
Kiukweli madawa yana aina yake. Madawa niseme ni kama pepo au jini, kwa sababu bado ukinywa zile dawa bado kuna namna madawa yanakuwa yanakuletea, bado kunakuwa kuna kitu ambacho kimebaki kwenye mwili.
Kiu.
Kiu kile ambacho bado kinahitaji ukatumia. Kiukweli bado sikusaidika. Kwa napo nikajikuta nimeingia kwenye dozi nyingine, baada ya dozi ya kwanza nikaingia kwenye dozi ya pili.
Kwa ulikuwa unatumia madawa na ile dozi ya methadone nayo ulikuwa unaendelea nayo.
Nayo nikawa naendelea nayo, kwa hiyo bado sikusaidika. Sikupata msaada. Nilijaribu labda niangalie hata kwa mwezi, lakini nikakuta bado shida iko pale pale, na yale madawa na ile methadone ukiikosa bado unataabika kama umekosa madawa ya kulevya. Kwa hiyo bado sikupata msaada.
Amen.
Sikupata msaada.
Watu wa Mungu, haya ni madhara aliyokuwa amekutana nayo mtumishi wa Mungu Adonai, lakini leo hii tumemleta mbele yako. Hata wewe mwenyewe unapomuona unaona tu kabisa kwamba mtu huyu kwa hakika kabisa amesaidika. Tumeangalia vile alivyokuwa ameanza kutumia madawa, tumeangalia vile madhara aliyokutana nayo, ukibaka na ulianzia hapo. Nikiangalia hapa na kuna mkono wake ambao ni kalama ambako ametoka nako, mkono wake mmoja una ulemavu ambao aliupata kwenye ukibaka wakati alikuwa akifanya ule ukibaka wake. Lakini kwa leo mimi nadhani tuishie hapa. Kwa leo nadhani tuishie hapa, alafu nitakujia tena kwa wakati mwingine kukuelezea ni kwa namna gani alitoka, alikutana na nini mpaka akatoka, aliwezaje kutoka, alikutana na changamoto zipi katika kuacha yale madawa na zile dawa alizokuwa anatumia. Dawa gani?
Methadone.
Methadone, zile dawa alipoacha alikutana na nini?